Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ya kwamba ni kama John Heche alikuwa akimsubiria Humphrey Polepole aanzishe jambo alafu yeye aje amalizie. Hiki ndio kitu ambacho amekiandika John Heche katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram mara baada tu ya Humphrey Polepole kujiuzulu. Heche kaandika hivi na nukuu kama yalivyo: katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wa Rais Samia, viongozi wetu wakuu wa chama, Mheshimiwa Freeman Mbowe aliwekwa ndani kwa kesi ya uongo kwa miezi 8. Sasa mwenyekiti wetu Tundu Lissu yuko ndani kwa miezi 4. Jumla Rais Samia anashikilia viongozi wa chama chetu kwa mwaka mzima kwa kesi za uongo na dhuluma katika kipindi cha utawala wake usiozidi miaka 4, huku vyombo vyote vya dola chini yake vikishambulia na kujaribu kusambaratisha chama chetu. Mahakama kuzuia shughuli za chama chetu, kuzuia bodi ya wadhamini kufanya wajibu wake, msajili kuzuia ruzuku ya chama kinyume na sheria, kukataa kutambua sekretarieti ya hali ya chama, kuandika barua lukuki zenye matisho na jaribio la kufuta chama, uhamiaji kutumika kuzuia na kupoka hati za kusafiria za viongozi wetu wa kitaifa kinyume na sheria, polisi kukamata na kuwapa viongozi wetu kesi za uongo, kupoteza, kushambulia mikutano yetu, kulinda na kusaidia watu wanaojaribu kutushambulia, kuzuia na kuingilia vikao na mikutano yetu hadharani maeneo mengi ya nchi, bunge kutumika kulinda uovu, kutunga sheria mbovu za kukandamiza demokrasia, kulinda na kuzuia mijadala ya kujadili watekaji, tume ya uchaguzi DPP, DCIN na kadhalika. Tutashinda kwa sababu tuko upande wa haki. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake haya ni maneno ambayo ameandika bwana anayefahamika kwa jina la John Heche. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.